Esipata enye.
Unajua ile safari mmetoka na hawa watu wetu wa Akorino.
Neitaa ninche nkolia, entoki natoorutuo netum aibung'a nena okishin aawaita.
Hiyo mwaka wa 2016 pahali walikuwa wamekaa na wewe, nilikuwa hapa na nimesafiri safari hiyo na hawa watu na wewe kwa miaka 10.
Orerei le 16.
Na mimi najua some people can take it for granted the little thing which people of privilege enjoy and they take for granted.
Ore tenkaraki ina Olaitoriani lojo, ilo Aitoriani loolaitoriani, kalo airriwaki esaso lelo murran lenyenak oopir.
Kumpatia mkurino moja kazi
Ore kirriwakini esaso anaa eniyiololo natejo Riggy G, kesasu ake oltung'ani neeku irkiyiai niyiololo.
ni miracle ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, hawa watu vile tulikuambia wakati tulikuja kwa AIPCA, they are children of adversity.
Nejo ore tiabori enkitoo enye, entoning loo Maasai, ore tiabori enkitoo enye neitoki nainuakini enkiyupuyup neijo enkiyupuyup enkima neijo ena elo ena Kasongo.
Kama kuna kitu inaitwa historical injustices ni hawa watu, kwa sababu hawa watu wakati sisi makanisa yale makubwa tulikuwa tuna enjoy mashule yale makubwa, hawa walikuwa kwa msitu wakipigania
Ashe taa.
Sikusema hubiri, nilikuwa nasema usome tu, lakini si nasema hivyo.
uhuru. Na vile nilikwambia 2024 wakati tulikuwa pale Kasarani na watu wa AIPCA kwamba tuko na hao na deni hao watu, na unajua pahali umewachukua na pahali umewapeleka.
Kwa hivyo msijali, Mungu wako pande yetu na Mungu atatulipishia, sababu sisi sio watu wa vita, sio watu wa chuki, sisi ni watu wa kupeleka Kenya yetu mbele, na tukiwa na hao viongozi wote hapa, ndio maana hatuna uoga, sababu ukiua mmoja wetu mwingine ataamuka, lakini tunajua siku ya kukonda ishafika.
Sina shaka kuambia hawa watu pia Akorino tuko na deni yao, na vile umelipa deni ya AIPCA mpaka saa hii wako na college pale Kamulu, hata hawa najua mtatembea na wao takawe andũ aitũ ndirĩ na nganja kuga tondũ nĩ muoka State House
Asanteni sana.
Aya, naomba nipungie mkono.
ũmũthĩ nĩguo tũthiĩte nĩguo tũtigũcoka rĩngĩ tũrarĩ nĩguo nĩtwetĩkania ũguo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Daniel Kitonga Maanzo, seneta wa Makueni, ambaye nimekuja kuunga mkono Seneta Seki rafiki yangu, na nilete salamu kubwa ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kutoka kwa chama chetu cha Wiper.
Ya pili, Mheshimiwa Rais, unajua hii nchi imejaa ujeuri na kiburi. Leo nimeamka kwa mtandao nakuta ya kwamba kuna mtu ameambia hawa watu ati wamekuja State House na tumbo zao.
Mimi nilikuwa chama wa kwanza wa chama cha Wiper, na niseme ya kwamba sisi tumekuja hapa siku ingine, kanisa iko tu hapo mbele na Mheshimiwa Kalonzo, tukaabudu tukafanya harambee, na amepeana salamu sana.
Na mimi niko na swali moja peke yake. Huyo mtu ambaye anawaambia yeye aliacha tumbo nyumbani. Yeah? Na pia nimuulize kitu kingine.
Leo alikuwa na hafla kwa kanisa nyingine.
Leo kwa Katoliki tutakula sakramenti.
Niseme ya kwamba
Kwa Anglican watakula giathi.
mambo imeenda vile imeenda, na falme zote za dunia zinaletwa na Mungu, na wafalme wengi wanaasi Mungu, kisha Mungu anawamaliza.
PCEA watakula giathi. Nyinyi mkikula giathi State House kuna shida gani? Kuna shida gani?
Kulikuwa Nebukadneza akaja akaenda, kukakuwa Saulo, na mimi naona Bwana Ruto amefuata sana mpango wa Saulo.
Na hii yote kama ni Catholic, mimi ni Mkatoliki. Kama ni sisi tungekuwa hapa haungesikia hiyo madharau. Kama ni PCEA wangekuwa hapa haungesikia hiyo ujeuri.
Saulo aliingia vizuri, lakini akapigana na makuhani.
Je, Akorino turamenwo nĩkĩ?
Sasa hii Ruto amepigana na makuhani, hajapigana na makuhani?
Tũtirĩ ciana cia Ngai. Na mũndũ ahũna eke atĩa?
Si amepigana makuhani? Ya pili, alipopigana makuhani, wakati mwingine alipoambiwa ukweli,
Reke Akorino maheo mawĩra nĩguo. Reke Akorino mandĩkĩrwo ciana.
Jamhuri ya Kenya
akatumana
Reke Akorino
Kwa sababu
ukweli,
mahali
mathomithĩrio
ukamwambia
wakuhani walikuwa
ciana.
wewe umedanganya Wakenya kwamba
wanaishi wauawe na
Akorino marĩkwo
utatengeneza
moto.
mwenyewe
kĩone gwao.
barabara.
anakasirika.
Nikaona.
Na mimi nimalize ya kusema hata wakati 20 sijui ilikuwa 2019, Ishomo, unakumbuka tulikuwa na wewe pale Kasarani na tulikuwa na shida kidogo na rais ambaye alikuwa mlisikia tukimjibu, tulimheshimu, tukavumiliana, na mimi naamini ya kwamba hii nchi hakuna mtu atakaa kwa nguvu, hakuna mtu ambaye atakaa ndio mwingine atoke.
Ruto ameua hajaua? Si ameua? Na sasa ikaendelea hivyo. Unaona mambo kama hayo. Mwingine wa mwisho alikuwa wa mfalme wa Asiria ambaye alienda kutishia mfalme Hezekia wa Israeli, na yeye mfalme Hezekia akaweka maombi yake kwa Mungu, na siku hiyo ndio ujue Mungu iko nguvu.
We are going to share this soil ambaye Mungu ametubariki nayo.
Askari milioni 185 wakauawa na malaika wa Mungu, na ufalme wa Israeli ukaendelea.
Tuheane gĩtĩo andũ aitũ. Nĩtwaiguire nĩtũheane gĩtĩo. Jomo nĩatũheire gĩtĩo, Moi nĩatũheire gĩtĩo, Kibaki nĩatũheire gĩtĩo, Uhuru nĩatũheire gĩtĩo.
Nasema hivi nikisema ya kwamba Mungu wetu atachunga sisi. Hata wakileta goons namna gani, sisi tutaendelea na kazi yetu ya kuambia Wakenya ukweli.
Ona rĩu ũmũthĩ hii Kenya tutaishi kwa kuheshimiana. Nimalize kwa kutoa pole za mheshimiwa ambaye huyu ni majority leader wa bunge, lakini tuko na majority leader wa Akorino, Mheshimiwa Eric Muchangi Karemba.
Na tuseme ya kwamba huyu Bwana Ichung'wah, yeye hapo Kikuyu ndio alikuwa goon namba 1. Wale vijana waliharibu mali ya watu, malori ya watu, malori ya wa Kikuyu pale, mali ya watu.
Mnajua ako wapi? Unajua hata wale watu ambao walienda kwa mwezi walikuwa nafikiria yeye ndio ya kwanza kwenda kwa mwezi.
Ichung'wah anafaa kushtakiwa na hao vijana kwa kosa ya kuharibu mali.
Unajua walikuta nani? Walikuta Wakorino kwa mwezi.
Na hajua hiyo kiti ya leader of majority, hata Duale alikuwa huko na hata aliondoka.
Sasa Mheshimiwa Karemba ako Singapore. Wale tunaenda Singapore, tukifika huko mtu wa kwanza kufika Singapore kabla sisi ni Mkorino.
Kwa hivyo polisi wawache kufanya kazi na goons.
Muchangi Karemba kwa safari kwenda huko Singapore.
Hiyo tumeona, na ndio tunataka kuunda serikali mpya, ndio tuhakikishe kwamba nchi ya Kenya imeendea salama na haina dhuluma.
Na nimshukuru ndugu yangu Ichung'wah sababu ya ile kazi nimefanya na yeye. Lakini Wakorino niwaambie, si Ichung'wah amefanya kazi nzuri. Ona kangĩkũmũrotera ndarĩ mũndũ.
Yangu nimekuja kushika mkono na kuabudu na nyinyi.
Ngai twamũrathime na amwĩke wega. Asante sana.